Kesi inayomkabili mwenyekiti wetu wa Chadema Taifa, Mheshimiwa Lissu. Kesi ya Lissu tunajua ni kesi ya kutunga, tunajua ni kesi ambayo ni ya uongo, ni kesi ambayo haina mashiko kabisa, kwa sababu tunafahamu Lissu hamiliki hata bastola, wala Lissu hajawahi kushika hata viboko kupigana na mtu. Lissu anadai haki. Kwa hiyo kwa sababu Lissu anadai haki, tunajua analipa gharama. Lakini mimi binafsi kama mwenyekiti wa mkoa ninaendelea kupata faraja namna ninavyomuona mwenyekiti wetu wa taifa Lissu alivyo imara. Nafikiri Watanzania wengi wamemuona Lissu akiwa mahakamani. Ni mwenye tabasamu, ni mwenye ujasiri, bado anatupa matumaini sisi Watanzania na sisi wapiganaji wenzake kwamba hakuna kukata tamaa. Hata kama tungepitia vikwazo vya aina gani, tuendelee kusimama kupambania haki kwa ujasiri pasipo kuogopa. Nilipomwona Mheshimiwa Lissu, kiukweli moyo wangu ulifarijika sana. Nikapata nguvu tena kuendelea kupambana, kwa sababu mtu ambaye anaishi na risasi mwilini, amekaa magereza akiwa hajafanya kosa lolote lile, bado ana imani ya kuendelea kuwapigania Watanzania ambao wengi wao wameamua kukaa kimya. Nafikiri tumeona namna ambavyo wenzetu kupitia tukio la mahakamani wageni kuzuiliwa, tumeona namna ambavyo Wakenya wamereact. Hivi ndivyo tunapaswa hata sisi wananchi wetu watoke, viongozi wao wanapokamatwa watoke kwa ajili ya kuwapambania. Lissu ametufundisha namna ambavyo viongozi tunapaswa kuwa, hata wakati ambapo watu bado hawajaelewa, wewe lazima uwe jasiri kuonesha njia. Kwa hiyo niseme sisi Watanzania tuendelee kumwombea Mheshimiwa Lissu, wa vyama vyote na waumini wote wa haki, tuendelee kupaza sauti na kumwombea Mheshimiwa Lissu, na bila kukata tamaa kuendelea kumtia moyo na yeye, kwa sababu kipindi ambacho tunakipitia kama Watanzania ni kipindi kigumu kwa watu wote. Kwa hiyo niendelee kuwasihi wananchi wote kuendelea kumwombea Mheshimiwa Lissu, lakini kumtia moyo. Wakati huu tunaendelea na programu za chama, lakini hatutasahau kwamba mwenyekiti wetu hayupo kwa sababu anataka ubunge, hayupo kwa sababu anataka maslahi binafsi. Hakuna asiyejua kwamba Lissu anaweza akataka cheo chochote akapewa na serikali ya Rais Samia, lakini amechagua kuwatumikia wananchi, amechagua kuwa sauti ya wasio na sauti. Ndio maana leo hii yuko magereza. Kwa hiyo ujasiri wake unaendelea kutufanya sisi viongozi kuendelea kuiga mfano na kuendelea kupata ujasiri zaidi wa kupambania haki zetu na kupambania kile ambacho tunakiamini kwa maslahi mapana ya taifa letu.